Kilwa Free Processing Zone. Wawekezaji hawa kwa kuzingatia sifa au fursa nyingi ambazo tunazo sisi kama mkoa, kwa sababu tunafanya vizuri zaidi katika uwekezaji. Kwa hiyo wamekuja ili kusikiliza sisi kama serikali ya mkoa tumejipangaje kuhusiana na uwekezaji wa viwanda katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo kwenye kikao hiki tukaona sisi kama mkoa, kama serikali ya mkoa, basi tuwashirikishe wenzetu Wizara ya Ardhi, lakini pia tuishirikishe na Kituo cha Uwekezaji nchini TIC. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri, wameuliza mambo mengi kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakafacilitate shughuli zao za uwekezaji katika mkoa wetu. Ni labda tu nichukue fursa hii sorry kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji nchini ndugu Godfrey Mwambe kwa namna ambavyo amewaelezea utaratibu mzima wa namna ambavyo wanaweza wakafanikisha zaidi uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani, lakini na nchi kwa ujumla. Lakini pia nishukuru sana uwepo wa mwakilishi wa Wizara ya Ardhi Bwana Bishanga kwa namna pia ambavyo amewaelezea namna ya upatikanaji wa ardhi, kwa sababu huwezi ukawekeza tu hewani, lazima uwekeze kwenye ardhi. Upatikanaji wa ardhi uko vipi? Kwa hiyo tumeridhika namna ambavyo wamejipanga, kwa sababu katika kikundi hiki ambacho kimefika leo kuna takribani viwanda 13 wako tayari kuwekeza katika mkoa wetu wa Pwani muda wote kuanzia sasa wakipata ardhi. Wametuthibitishia kabisa kwamba wana capital, investment capital ya kutosha kubwa tu, lakini wana teknolojia ya kisasa kabisa ya maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Kwa hiyo kazi kwetu sisi kama mkoa ni kuona namna sasa ambavyo tunaweza tukatumia hiyo fursa ambayo imekuja kwetu ili waweze kuwekeza mara moja. Na sisi tumewaahidi ndani ya kipindi kifupi kupitia Kilwa Free Processing Zone ambao kwa kweli ndio wao ndio ni wenyeji wao, yeye na wenzake, basi tutawapa utaratibu mzuri wa namna ambavyo wanaweza sasa wakawekeza katika mkoa wetu wa Pwani ili tuendelee kupata fursa za ajira, lakini pia kupitia viwanda vile, ina maana serikali itapata kodi na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo.
Sana kumpongeza Bwana Mohamed Kilua na wenzake wa Kilwa Free Processing Zone kwa uthubutu ambao anaufanya. Kama mnavyofahamu, jukumu la kupromote nchi, kuijenga taswira nzuri ya nchi, kuvutia uwekezaji ni jukumu ambalo kisheria imepewa TIC. Lakini tunapata watu ambao wenyewe wanawekeza, lakini pia wanaisemea vizuri serikali na kutafuta wabia huko kwa niaba yetu sisi ili waweze kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Kwa namna hiyo sisi kwetu tunapata faraja. Kwa hiyo nampongeza sana Bwana Mohamed Kilua na wenzake kwenye Kilwa Free Processing Zone. Lakini pia hata namna ambavyo wamethubutu kutaka kuandaa maeneo na kuyafanya yawe tayari kwa ajili ya uwekezaji. So ni eneo ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi sana. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tumejaribu kuona kwamba hiyo ni njia ambayo pia tunatakiwa tuichukue, kujenga industrial parks, kujenga maeneo ambayo yamewekwa miundombinu ya uwekezaji, miundombinu ya viwanda, kuweka umeme, maji, kuchonga barabara, ili tunapogawa vile viwanja au tunapotoa zile industrial sheds, yule mwekezaji kazi yake kubwa iwe ni kununua tu mitambo na kuiweka. Wenzetu nchi zingine wanafanya hivyo. Na kama mnakumbuka wengine Hawassa Industrial Parks za Ethiopia zilisifika sana wakati fulani mwaka jana wakati zinazinduliwa. Na nchi zingine wenzetu wanafanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwetu sisi tunaona jambo ambalo limefikiriwa, limebuniwa na kuweza kuwekewa utaratibu na ndugu zetu wa Kilwa Free Processing Zone ni jambo jema. Na in fact wananisaidia mimi kwa upande wangu.
Lakini tuweze sasa kuwashukuru pia na wao, sio tu kwa kuwa na mpango wao wenyewe kuwekeza, lakini pia kutafuta marafiki, lakini wameleta wawekezaji. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, tunayo orodha ya makampuni 13 ambayo wamiliki wake wako ndani. Wamekuja leo kuja kujitambulisha rasmi kwenye ngazi ya mkoa, na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliona kwamba ni vyema nikiwepo ili tuweze kuongea nao na kuhakikishia kwamba serikali iko pamoja na wao. Lakini pia kati yao kuna ambao walishatanguliza vifaa. Kuna kama viwanda 6 hivi tayari vilileta mitambo yake, vilileta mashine zake, ziko kwenye magodown, kwa hiyo zinasubiri tu mchakato wa ardhi ukamilike waweze kuendelea na uwekezaji.
Rais wetu baada ya kutupa njia za kutafuta wawekezaji kupitia TIC. TIC ni chombo ambacho kinatupa elimu nini tufanye, wapi tuende kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo huwa tunatoka kwenda nchi tofauti tofauti na kufanya mikutano tofauti tofauti kama tulivyowapata hao tuliokuwa nao sasa hivi. Tunataka tuingie kwenye uwekezaji mkubwa, unaona, wa viwanda hivi ambavyo sasa hivi vipo, lakini wako wengi, na sasa hivi vile vile tuna mikutano zaidi ya nchi kama 8 ambayo nataka kwenda kuongea na wawekezaji tofauti tofauti ili tuweze kufika kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, nashukuru sana kwanza serikali ya mkoa, mkuu wa mkoa na serikali ya mkoa. Naishukuru TIC, mkurugenzi wa TIC, unaona, kwa jinsi ya ushirikiano wa katika mazingira ya kufika katika uwekezaji ambao tumezamilia, jinsi kumuunga mkono rais wetu na serikali yetu, unaona. Kwa hiyo cha msingi ninachotaka kuzungumza, sio mimi na mtu yeyote mwingine anayeweza kwenda huku na huku ili kwenda kutafuta watu ili nchi yetu iweze kusonga mbele, iingie kwenye uchumi wa kati ndani katika nchi za Afrika. Yaani ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi kama mimi na wenzangu huwa tunajitahidi, tunapanga mikakati mingi namna ya kufanya ili tuweze kufika katika uchumi wa kati. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza katika ya msingi kabisa yaliyokuwepo ni namna ya kufanya ili tuweze kuingia uchumi wa kati. Nadhani tumepewa 2 weeks, itakuwa tayari uwekezaji utakuwa unaanza katika eneo la Kilwa Free Processing Zone. Hiyo itakuwa mwanzo tu, lakini tuna viwanda vingi sana, tuna wenzetu wengi sana ambao tayari wanataka kuja kuwekeza nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo cha msingi sisi, mimi, nyie na wengine, hebu tuunge mkono kwa kila kitu, nchi yetu isonge mbele. Rais wetu yani asijisikie unyonge wakati na watu wake ambao tunaweza tukahangaika huku na huku tukaweza kukamilisha hii azima yake ya uwekezaji, azima ya viwanda kuingia kwenye uchumi wa kati. Mimi na wewe na mwingine tunaweza.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.